Napoleon Bonaparte alikuwa ni mtawala wa Ufaransa, ndiye aliyefanya ile French Revolution, mapinduzi ya Ufaransa, mtu ambaye ana sifa kubwa katika Ulaya, sifa ambazo ni za ajabu, namna wanavyomzungumza yule mtu, kana kwamba hajapatikana katika dunia mtu mwenye akili kuliko yeye. Huyu bwana alikuwa anaitwa Napoleon Bonaparte. Katika moja ya maneno yake adhahabiyu, golden words, maneno ya dhahabu, ni kuionyesha jamii faida na umuhimu wa Qur'an. Na Qur'ani huwezi ukaona faida yake kama hakuna vituo kama hivi. Ngoja ninukuu maneno niliyoyasoma mimi kwenye kitabu chake cha Kiingereza. Alisema kwamba the time is not far off, I shall be able to unite all wise people, all wise men and educated people, to establish a uniform regime based on the principles of the Quran. Mahala pa kupigia mstari ni hapa, based on the principles of the Quran. Asema muda si mrefu sana, wakati huo akiwa hai, anasema muda si mrefu sana nitaweza kuunganisha watu wote wenye akili kubwa katika hii dunia, lakini la pili, na watu wote ambao wana elimu nzuri katika hii dunia. Aunganishe makundi makubwa mawili haya, watu wenye elimu kubwa na watu wenye akili kubwa. Sababu unajua kwa nini? Ni kwa sababu elimu peke yake bila akili haitoshi, na akili peke yake bila elimu haitoshi. Ukiwa na akili tu alafu elimu huna, una mapungufu. Na ukiwa na elimu tu lakini akili huna, pia una mapungufu. Ndio akasema I shall be able to unite all the wise people and the educated, all the wise men and the educated people. Watu hawa wawili, kwa maana akili na elimu zichanganywe pamoja, alafu lengo lake to establish a uniform regime. Lengo ni kuanzisha utawala wa kipekee wenye mfumo wa aina moja, wenye uniformity, mfumo wa aina moja. Lakini utawala huu msingi wake ni based on the principles of the Quran, kwamba uwe umejengwa kwenye misingi ya kanuni za Quran. Ndugu zangu, huyu ni mtu mwenye heshima kubwa katika Ulaya mpaka leo, tangu enzi zake mpaka leo. Ukitajiwa watu ambao Ulaya inajivunia nayo, watu wa kisawasawa waliopita, mmojawapo ni huyu Napoleon Bonaparte. Lakini yeye kaona kwamba ili ulimwengu ukae sawa, kanuni za Qur'ani zitumike. Kanuni za Qur'ani, kwa nini ziwe ni kanuni za Qur'ani? Kwa sababu la tai'as an faitatin wa indaka alislam, kwanza, wala afya. Usikate tamaa katika hii dunia kwa lile ambalo limekosekana, na hali ya kuwa wewe una Uislamu. Uislamu haupo bila Qur'ani. Qur'ani ndio masadiru sharia, ndio chanzo cha sharia. Kwa hiyo bila Qur'ani hakuna Uislamu wenyewe. Kwa hiyo ni kama vile anasema yeye angeanzisha katika huu ulimwengu utawala ambao umebase katika kanuni za Uislamu. Ndio maana tunasema kwamba wewe kama ni Muislamu Wallahi alazim, jivunie Uislamu wako, lakini kujivunia haitoshi, ila uishi katika Uislamu unavyotaka. Kwa sababu Qur'ani ikisomwa mathalan katika maeneo haya, moja ya jambo litakalopatikana kubwa ni sakina. Ukisoma Sahihi Muslim, ukisoma Sahihi al-Bukhari, kuna mlango maalum unaitwa babu nuzuli sakina inda qiraati al-Qur'an, mlango wa kushuka utulivu zama za kusomwa Qur'ani. Qur'ani mahala inaposomwa kunakuwa na as-sakina. Hadithi ni nyingi sana, lakini hebu twendeni na hii. Majta qaumun fi baiti min buyuti llahi yatluna kitaba llahi watadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim
Sakina.
ni sakinatu au as-sakina
Sakina.
kwa nakra, Nazalat alaihim as-sakina ni as-sakina, ni nazalat alaihim as-sakina, kwamba hawakukusanyika watu fi baiti min buyutillah, katika nyumba yoyote miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa buyutillah, baitillah tunaoijua ni Al-Kaaba, sio? Lakini hata msikiti umeitwa ni Baitullah. Kwa hiyo kujengwa msikiti huu, watu wakakusanyika kama wanavyokusanyika, wakakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na wakafundishana kitabu hicho. Asema hakusanyika watu namna hiyo ila watu hao nazalati alaihimus sakina, utulivu utawashukia. Ni as-sakina kwa alif na lam ya istighraqi jamii ya afradi, utulivu wa namna zote, ni utulivu wa kifamilia, ngazi ya kifamilia, utulivu ngazi hizi zote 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 zote. Nadhani hiyo lam ni ya istighraqi ya jamii al-afradi, lamul kamali ni as-sakina, utulivu uliokamilika. Au kule kwenye Mughni Labibu akaita lam gani? Jinsul majaz. Lam ya nini? Jinsul majaz. Kwa maana ni kwamba utulivu na uliokamilika usiokuwa na mapungufu ya aina yoyote huletwa na Qur'an. Ndio maana hiyo lam.
Swaleni Mtume Muhammad.
Kwamba utulivu ambao hauna mapungufu ya aina yoyote, ukiutaka ndani ya familia yako, ukiutaka ndani ya ndugu zako, ukitaka ndani ya jamii yako, ukitaka ndani ya taifa lako, ukitaka ndani ya mtaa wako, ukitaka ndani ya mji wako na ndani ya dunia yako kwa ujumla, alaika bitilawati, alaika bitilawati alquran au alaika bitilawa liwada almudaf ilayhi, alaika bitilawati alquran biidhhari idafa au alaika bitilawa iwadan anil mudafi.
Sallu ala nabi.
Kwamba wewe lazimiana na kusoma hii Qur'ani isomwe sana. Bwana, mimi ningekuwa na madaraka makubwa, ningeamrisha watu wasome Qur'ani kila siku asubuhi na kila siku jioni, nchi nzima. Ningekuwa na kajinchi kangu fulani hivi, ili dunia ipate sakina, utulivu. Ndivyo sivyo? Zamani kulikuwa na utulivu mkubwa kwa sababu watu walikuwa wanasoma sana Qur'an. Na hata leo dalili ya hilo kwamba ni zamani, Ni kwamba watu wenye mazoea ya kusoma Qur'an kwa kuhitimisha mara nyingi ni wale vibibi vizee au wazee wazee wale, ndio mara nyingi anafanya taratibu za Qur'an. Vijana siku hizi hana muda wa kufanya taratibu ya Qur'an, hahitimishi. Lakini wazee wetu ilikuwa kila yaumul Jumaa anahitimisha Qur'an. Ile Qur'an akiisoma inatusaidia sisi tunapata nini? As-sakina, utulivu. Kwa maana basi tunapata jawabu hapo kabla hata tujaendelea na hiyo hadithi ya Mtume Muhammad kwamba kumbe machafuko yanayoikumba dunia yetu hivi sasa ni kwa sababu watu wameiacha Qur'ani, watu hawana habari na Qur'ani, watu hawaitukuzi Qur'ani, watu hawashughuliki na Qur'ani. Moja ya vituo ambavyo vitakufundisha faida ya Qur'ani ikisomwa, faida kitaifa, faida kijamii, faida kifamilia, faida kimtaa, faida kiwilaya, faida kimkoa, ni hizi madrasa.
Sallu ala nabi.
Lakini la pili, watu wanaosoma Qur'an anasema wahaffatuhumul malaika, si ndio hadithi yasema vile kwamba watu wenye kusoma Qur'ani mara kwa mara malaika huwa wanawafunika. Unajua ile Qur'ani ukipenda kuisoma mara kwa mara mpaka unajenga wewe urafiki baina wewe na malaika wa Mwenyezi Mungu. Malaika huwa wanatengeneza urafiki na binadamu kwa mujibu wa Qur'ani. At-tauba ndio kujitoharisha na takwa. Toba na takwa. Toba jumlisha takwa unapata istiqama. Yani toba plus takwa is equal to istiqama. Toba plus takwa is equal to. Hakuna mtu akiambia huyu ana istiqama kama si msafi. Toba makazi yake nini? Kusafisha aradhail, mauchafu uliokuwa nayo, maasi uliokuwa nayo, unamuomba Mungu msamaha, kusamehe yote. Lakini takwa kujiepusha sasa na yote yaliyoharamishwa na kufanya yaliyoamrishwa. Unaweza ukajiepusha na yaliyoharamishwa ukatenda yaliyoamrishwa, lakini bado hujatakata, kwa sababu kuna maasi ambayo ushafanya wewe, yatakiwa toba. Sasa ndio maana tunasema ataqwa plus toba is equal to istiqama. Ndio unapata istiqama. Ukipata istiqama unaingia kwenye hiyo daraja, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wale wanaosema Mola wetu ni Allah kisha wakawa na istiqama. Istiqama simeeleweka sasa. Tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanawashukia. Hawa malaika wakiwashukia ni alla takhafu wala tahzanu. Kubwa wanawaambia msiwe na hofu wala msiwe na huzuni. Mwisho huko wasemaje? Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Hapo ndio kwenye ushahidi kwamba malaika huwa wanakuwa ni marafiki wa binadamu. Lakini binadamu gani? Ni mustaqimu. Huyo mustaqimu ni yupi? Ndio maana ili kuwa hivyo, kila swala ni lazima, ili swala yako ikamilike, uombe istiqama. Ihdina siratal mustaqim. Na hiyo siratul mustaqim ni ipi? Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim wala dhalin. Sasa lakini katika tumeona hapo kwamba moja ya kitu kinachotengeneza ukaribu na malaika ni kusoma sana Qur'an. Ndio hapo hafatuhumul malaika, na malaika wanawafunika watu hao wenye tilawatul Qur'an na tadarusu bainahum, wenye kusoma Qur'ani na kufundishana baina yao. Hapa msikitini kuna ijtimaa, kuna kukutana, lakini ni ijtimaa litilawa watimau litadarus, sivyo? Ni kukutana watu kwa ajili ya kusoma Qur'ani na kusomeshana. Kwa hiyo hii kituo hiki tu ni sababu, wallahi itakuwa hivyo hivyo, ni sababu ambayo itasababisha kuwa na sakina maeneo yote haya, sakina maeneo yote hayo,
Inshallah. Amin. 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 Amin.
na Mwenyezi Mungu ajalie hivyo.
Amin.
Kwa hiyo Qur'ani kusomwa kwake kwa kuweka karibu na malaika Mwenyezi Mungu, kwa kuweka karibu na malaika wa Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani ni hijab. Siku ile anasema hijab mastura, anasemaje yule? Fa idha qara'ta Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna. Qur'an sema kwamba wa idha qara'ta Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati. Angalia hapo, hijaban mastura, ndio kwamba Qur'ani kumbe moja ya kazi zake ni kinga. Utakapokuwa umeisoma Qur'ani, tunajalia, tunaweka yani baina yako na baina wale ambao hawaamini Qur'ani, tunaweka kizuizi, hijaba mastura, kizuizi chenye kusitiri, sio kizuizi chenye kustiriwa, ni mastura, ni majazo aklihi. Mafuul kwa maana ni ndivyo, eh? Mafuul kwa maana fai, alaka yake ni mafuulia. Tuache hayo. Jana bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaba. Kwa hiyo Qur'ani kumbe ni pazia linalokuweka baina wewe na wale ambao hawaamini akhira. Wasioamini akhira, Qur'ani itakuwa ni hijabu mastur kwa namna gani? Na ni nani hao katika zama zetu ambao la yu'minuna bil akhira, hawaamini akhira? Ndio hawa ambao sasa wanaotuletea mambo yasiyofaa katika dunia. Hijab mastur katika zama hizi, soma Qur'ani ili usiende ukawa katika watu ambao wanageuza jinsia zao kuwa mwanamume ageuze awe mwanamke. Kuna mtu mmoja mwanaharakati mkubwa wa mambo hayo katika dunia ya watu wageuze jinsia zao, mwanamume awe mwanamke, mwanamke awe mwanamume. Nadhani ndio furaha yake. Kila mtu na mwingine furaha yake ni upuzi, mwingine furaha yake ni mambo ya maana. Yule bwana jana, bwana mmoja kanionyesha, alhamdulillah, nikafurahi sana. Kanionyesha binti yake naye kawa nani? Mtoto wake wa kiume kajigeuza kuwa mtoto wa kike. Si tuelewana hayo mambo? Ni transgender, kwamba siku hizi wewe mwanamume waweza unafanya fanya vipi mpaka unakuwa mwanamke mrembo. Mungu aepushe hapa. Na mwanamume naye anageuza, mwanamke naye anageuzwa anakuwa dume lenye kutisha. Sayansi, elimu, watu wamepeleka mpaka imefikia huko. Sasa huyu ambaye ni mwanaharakati mkubwa, mtoto wake wa kiume kajigeuza kawa mwanamke. Bwana kakasirika huyo, kamfukuza na katangaza wazi kwamba huyo si mwanangu, mwanangu yule ambaye mimi namjua kashakufa na kauzikwa na virusi vya akili yake. Unaona? Hakuna anayependa tabia mbaya, hata kama ni mwenye tabia mbaya. Yeye mwenyewe ana tabia mbaya, lakini hataki tabia mbaya iingie ndani ya mji wake. Lakini haya yote kinga yake kubwa ni Qur'ani. Fa idha qara'ta Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Nimeona Kasi. Nimeona tangazo kabisa kwamba kuanzia mwaka wa 2025, tena nimeliona leo, yale masanamu ya kiume na masanamu ya kike yatashamiri sana. Kuna masanamu hayo, mwanamke anajigeuza ni sanamu la kike. Hawa maroboti mimi naita masanamu, roboti la kike, roboti la kiume. Tuambiwa hiyo huduma itapatikana kwa urahisi kweli kweli mwaka 2025. Wenyewe wanaita huduma. Zama hizi vituo kama hivi ni muhimu, kwa sababu Qur'ani ina kawaida ya kuleta hijab mastura. Yaani katika madrasa kama hii, kila utakavyokuwa mwalimu na elimu ya kutosha, lakini usikose darasa kufundisha Qur'ani. Kwa sababu ile Qur'ani yenyewe ndio hirzul madrasa. Umeeleweka? Ndio hirzul madrasa, ndio tamimatul madrasa. Hamna haja na haitakikani kabisa ukatundika vitu huko milangoni na nini na nini na kunasoma Qur'ani. Qur'ani tu ikisoma vizuri kabisa. Kuna haja mwalimu kuingia na kitu kinachohema kwenye mfuko? Haifai. Umefahamu? Qur'ani inatosha kama utaizingatia vizuri. Si Qur'ani yenyewe ni kinga inatuambia. Kwa hiyo wewe Qur'ani, anayesoma Qur'ani anafunikwa na malaika, nani wa kumkurubia mtu huyo? Lakini la tatu, ile hadithi yetu ile mnaikumbuka? Ya tatu ni waghashiyatuhumur rahma, na rehma inawafunika watu hao. Rehma maana yake nini? Ni kuondokana na mabalaa, ni kuepushiwa mabalaa, kwamba Qur'ani kama ikienea mahala basi mabalaa yanakuwa machache au yanaondoka kabisa. Kwa hiyo kituo hiki tunapongeza sana, tunapongeza sana kituo hiki kwa maana ni kwamba ni kituo ambacho kitakuwa ni ukombozi kama vingine vilivyokuwemo maeneo haya ambayo ni ukombozi, ukombozi wa watu. Manake nimesikia hapa kwamba kuna wanafunzi 110 kwa wana watoto na kwa watu wazima wanafunzi 81. 110 na watu wazima 181. Wazazi, namna ya ulezi mzuri usiokuwa na mashaka wa watoto wenu ni kuzingatia vituo hivi vya kielimu, vituo vya madrasa. Hakuna kipindi tunahitajika kupeleka sana watoto wetu madrasa kama kipindi hiki. Muhimu tu watoto wapelekwe kwa walimu sahihi. Mara nyingi nikisema walimu sahihi wanatoka kwenye asili iliyokuwa sahihi. Asili inaweza ikawa ni sahihi, lakini mwalimu mwenyewe pia akawa ni mapepe. Mwalimu wewe kwa sababu ni mwalimu, unatakiwa katika mtaa huu wote, maeneo yote haya, uwe na sifa moja kubwa, kwamba wewe ndio bingwa wa tabia njema. Yaani itakuwa ni ajabu mwalimu ukiitwa vikao na wazazi, vikao vya kukurekebisha tabia. Tena baadhi yao wanakupelekea vidole kwamba umezidi. Itakuwa ajabu. Na ukiwa na tabia njema na usilazimishe kupendwa na watu huku. Kupendwa kwatokana na wewe ulivyo. Kilazimisha kupendwa utakosana na watu wengi, kwa sababu siku zote utasema fulani ananisemaje, fulani ananiangalia, anarupuka rupuka nini. Wewe ukiwa na tabia nzuri tu, kanuni ya kibinadamu ni kwamba utapendwa na watu wote, asilimia kubwa ya watu, sio watu wote, nisiseme uongo, asilimia kubwa ya watu watakupenda.
Sisemi kwamba utapendwa na watu wote, kwa sababu hata Mtume Muhammad ambaye ndiye bingwa wa tabia njema watu walimchukia, lakini asilimia kubwa watakupenda. Ndio maumbile. Ukiwa na tabia mbaya, kwa sababu wewe ni mwalimu, basi iwe wewe ndio wewe mtaani, husalimii eti kwa sababu wewe ni shekhe, husalimii watu, huwajulii watu hali wakiumwa kwa sababu wewe ni mwalimu. Lazima yale unaoyasomesha huku tukuone unaishi nayo. Yaani watu wakikuona wanaona Qur'ani ile inapita. Huyo ndo mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa awe ni Qur'ani inayotembea bwana, kwa sababu ile mwalimu anaambiwa ni warithi, ni katika ni warithi wa mitume, alulamau warathatul anbiya. Sasa ujitahidi mpaka uwe katika alulamau, usiwe ulamau. Maana Ibilisi ni min ulamai, sio min alulamai. Ibilisi min ulamai, sio min alulamai. Hayo alalim ni yule kule tunaambiwaje kwenye Ihya Ulumuddin, alfaqihu al-alim alfaqihu ni huwa alalim mustalzimu biamalihi. Uwe hivyo kwamba yule mwanawazuoni wa kweli ni yule msomi ambaye anaishikamana na matendo yake na amali yake. Yani ile kukohoa kwako watu wanaona hadithi za Mtume. Isije ukatuambia idha tathaaba ahadukum, idha tathaaba ahadukum faliyadha yadahu ala fihi, kwamba akienda mwayo mmoja wenu aweke mkono wake kwenye mdomo wake. Alafu sasa ni mwalimu unapita mtaani, huyu si ndo katusomesha ile hadithi, mbona imekuwa hivi tena? Wala yawi, si ndio? Wala asipige kelele kwamba mwalimu wa madrasa hivyo bwana. Mwalimu wa madrasa kweli, unapita mtaani unatafuna mandazi, vitumbua, kazu yote imejaa mandazi huku, vitumbua huku, mkononi umeshikilia karanga, watafuna tu, unapita. Kweli kusalimia watu unasalimia, lakini ndio watafuna mandazi, jamani, habari zenu huku unatafuna. Mwalimu wa madrasa lazima awe bingwa wa murua, awe katika murua ndo anayeongoza. Unatokaje nyumbani mwalimu wa madrasa mpaka Kariakoo umevaa singlet au umevaa pensi tu? Ukiulizwa sakasomeni auratu rajul ma baina suratin wa rukba, kwamba utupu uchi wa mwanamume ni kati ya magoti na nini na kitovu. Alafu waswalisha sasa mwalimu kwamba mwalimu wa madrasa ana elimu kubwa, umevaa kapela alafu unaigeuzia kwa nyuma huko. Watu wana kapela hivi, umevaa singlet na libukta lako lirefu. Allahu Akbar, subhanallah. Mwalimu hii nini? Bia tatizo kusoma. Mwalimu unatakiwa katika murua uwe unaongoza. Kwa body tight mzee hazikufai wewe. Kuvaa body tight hazikufai, suruali zinazobana bana hizi hazifai. Sababu mbona fiqh haisemi hivyo? Murua. Kuna fiqh tena na murua. Murua ni kitu kikubwa bwana. Uwe wewe ndio unaongoza kwa tabia nzuri mitaa yote hii. Watu wanufaike na uwepo wako. Yaani mimi ninachokitaka bana, uwe wewe unaishi na maneno haya, ondoka nayo, iwe ndio slogan yako, almu'minu manfaa. Muumini ni manfaa, watu wanufaike na wewe hapa, wasikereke na wewe.